Amina. So ningelitaka tukapate kwenda moja kwa moja kwa neno kwa sababu muda wetu nao umezidi kukimbia. Na nashukuru vijana wameniambia nimehubiria vizuri asubuhi. Wangapi walikuja asubuhi hapa? Tuliona kujiunganisha na upako. Mwambie mwenzako kujiunganisha na upako. Connecting yourself with the anointing. When you know how to connect yourself with the anointing, you will never be the same again. Praise the Lord. Mtu yoyote mwenye hekima anajua kila kitu kina mahali kinapata uhai. Ukiona mti mkubwa mahali popote pana maji chini. Praise God. Ukiona mji wowote mkuu mahali popote kuna kitu kiliufanya ule mji kuwa mkubwa. Haikujengwa anyhow. Wasomi wanasema kwamba capital city ya Kenya ilianza wapi? Mombasa. Ikahamishwa ikapelekwa Machakos. Ikahamishwa ikapelekwa Nairobi. Kwa nini ilipelekwa Nairobi? Maana ya Nairobi ni? Nairobi maana yake ni nini? Kwani hamjui pia? Na nini? Ama si wakimuuliza mwenzako kwani wewe si Mkenya? Kuna watu ambao si wa Kenya hapa, kumbe naongea na wa Rwanda. Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ningelitaka ukapate kutafuta pia maana ya Nairobi ni nini. Kwa nini walitoa Mombasa? Kwa nini walitoa Machakos wakapeleka Nairobi? Kwa nini? Amen. Kwa sababu nataka ujiunganishe na nini? The anointing. Chochote ambacho hakikuwekwa mahali palipo na anointing hakiwezi kukua. Amen. Praise the Lord. Chochote ambacho kama ni mtu ambaye ana baraka fulani, lazima awe amejiconnect na kitu fulani ndipo akapate kuwaka. Kama ni taa ndio itawaka, lazima pawe na taa na mafuta mahali. Kama ni stima, lazima pawe the source of that power. Praise the Lord. Wakati wowote utainuka ukiwa bulb na hakuna power nyuma yako, you can't make any change. Tulisema kwamba kuna mahali unaweza kuwa ukawa sasa wewe umeendelea kujikondeana, umeendelea kuteseka, umeendelea yani umekaa tu unaumia, hujui ulifanyaga nini. Umeomba, umeweka business haiendi, umechekesha watu hawakuoni, unataka kuolewa tu, umebaki mama wa kucheka cheka na kumbe wataka mume. Why? Because you're in a wrong place. Hapo watu hawaoleangwi. Na nikauliza kwa nini mlitoka kwenu mkakuja Mombasa? Maana most of you guys mlitoka mahali. Why did you come here? Nani aliwaambia Ukunda ndio kuna pesa yenu? Somebody must have shown you the difference between where you came from and where you are. Amen. Sometimes we know, sometimes we don't know. But there is instinct, ama the spiritual power that will tell you the way to go. Bwana Yesu asifiwe sana. And so I wanted us to talk on mambo matatu ambao tunaweza kusource our power. But kabla tujaenda katika hayo mambo, we discussed about the examples in the Bible. Amen. Tulizungumza juu ya Yusufu. Tukaona kwamba kila mahali alienda alileta impact. Amen. Amen. Alipopelekwa kwa Potiphar, Potiphar alimwacha mpaka nyumba nzima. Amen. Anasema chochote Yusufu alishika kilifanikiwa. Yes, he was a slave, lakini alikuwa na mafuta. Amen. Inawezekana ni mke wako ndio ana mafuta. Mzee, kaza macho kwa mke wako upone. Jua sisi wanaume tuna ile kiburi cha mwanaume. Ati mimi siwezi kutawaliwa na mwanamke. Na kuambia hutawahi kuona redio nyumbani. Kamata mwanamke mnunue nyumba. You must know. Sisi zote ni wanaume tu, ni wanaume tu, hapana. Hata wanawake can become the source of your lives. Amen. Na tulitafsiri pia tukasema katika elimu ile nyingine unaitwa nyota. Kuna watu wana nyota, watu huzaliwa na nyota. Amen. Na tukaona watu wengi walijulikana kupitia nyota. Yesu alipozaliwa, watu waliona nyota yake hata kabla hajazaliwa. Kwa sababu wa mamajusi hawakuona nyota ya Yesu wakati amezaliwa, waliona kitambo. Kutravel kutoka mahali panaitwa India kuja Yerusalem ni mbali sana, na walikuja na ngamia na miguu, hawakutumia magari. So they must have traveled for years. Lakini kulikuwa nyota inaonekana juu na ilikuwa iko wazi kwamba ni ya mfalme, si nyota ya kawaida. Haleluya. Hapo.
Hakukosi kuna watu wakubwa sana. Mwambie jirani, si ajabu wewe ni mtu mkubwa sana. Unapaswa kuwa kiongozi wa taifa, unapaswa kuwa mama, unapaswa kuwa judge mkubwa kina Maranga. Lakini sasa umebandikwa uimbaji tu, nyota imewekwa uimbaji. Kuna mambo, kuna watu wana majina makubwa katika ulimwengu wa kiroho, lakini kuna kitu kilifanyika, wanakuwa na vimajina vidogo katika wanadamu. You can easily be mauled and then your star becomes nothing. Na niwaambia juzi kwamba kuna vitu ambavyo vitafanyika katika maisha yako ifanye star yako, nyota yako isiwake. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema kwamba usipotubu nitaondoa kinara chako mahali kipo. Kinara ni nyota. Ile nyota hiyo taa inaonekana na mashetani na waganga na wanadamu na wanaroho na malaika na mbingu zinajua wewe ni nyota. Haleluya. Tunamwona Balaamu wakati alipokuwa ameambiwa na Balaki, nenda ukalaani Israeli. Alipoenda anasema ninaona nyota inang'aa juu sana. Hey, hey, haleluya. Hawakusema ninaona Waisraeli, ninaona mang'ombe zao pale. Maana alikuwa ni nabii wa kiroho japo ni mganga kutoka Moab, lakini aliona katika ulimwengu wa kiroho, maana aliambiwa aje awalaani katika ulimwengu wa kiroho, ndipo ulimwengu wao wa kimwili uwe mdhaifu, ndio washindwe na Balaki. Na kwa hiyo alipokuja katika ulimwengu wa kiroho, alipowacheki akaona nyota kubwa juu yao. Haleluya. Mwambie mwenzako naona nyota juu yako mpendwa. Imagine mamangu alipokuwa mjamzito, mamangu alikuwa mlevi 24/7. Lakini ndani yake ulikuwa nyota ya bishop. Gusa jirani mwambie alikuwa ndani ya tumbo akiwa na nyota ya bishop. Kwa hivyo unaweza kuwa uko hapo unajiona tu uko mbela mbela mzungu wa reli, but I'm telling you there is star in you. Mungu si mbaya hivyo unavyodhania. God has a good plan always for us. Praise God. But you only need to be placed in the right place. Unahitaji uwekwe mahali uoshaoshwe upakapakwe rangi mzee, uanze kuwa chombo cha kutafutwa. Haleluya. Kuna watu wakubwa hapa hamwaelewi. Unajua huyu hakusoma. Kwa hivyo wewe una rate watu na masomo. Haka ni kafupi. Una rate watu? Ah, huyu ni mwanamke tu. Una rate watu na uke. That's where we go wrong. Wanadamu si wanaume wala wanawake. Wanadamu ni nyota. Si utikize mtu mwambie you are a star. Amen. Wale mnasikia wanakimbia wakishinda dhahabu nini duniani kote, walikuwa watu kama wewe. Na labda hawakuwa wanajulikana, watu walikuwa tu wanachunga mang'ombe huko Kalenjin, lakini they were international stars. Hallelujah. Wakapata the right person na akawatrain the right way na wakaingia the right place, nyota ikawaka. Hallelujah. Aliyemwona Daudi hakuona nyota, aliona kijana wa kukaa na makondoo. Out of the four sons of Jesse, yeye ndio hakupelekwa jeshi. Yeye alikuwa anakaa na makondoo, but wali reject the answer. Amen. Kuna mtu unaweza muona ukasema haka hakawezi saidia. Mimi nina watoto wengi lakini haka ndio nimebaki nako na sijui kanaenda wapi. I tell you ni nyota naita haka. Haleluya. Ni nyota naita haka. Laiti ungejua. Na naomba Mungu atusaidie atufungue macho tuone nyota. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. One of the things zitakufanya ndugu ukapate kuinuka ni utakapotambua nyota. Ukijua nyota ya mwenzako itakuinua. Watu huinuliwa na wengine. Amen. Sauli hakujiinua, aliinuliwa na Samueli. Si ni kweli eh? Alipotambua Samueli na akapeleka sadaka, alikuwa anatafuta mapunda, alikuwa anataka atabiriwe mapunda wako wapi, akapeleka sadaka. Kule kutambua nyota ya Samueli, akaambiwa hata wachana na mapunda. Sasa wewe usiende nyumbani, kuna ujumbe special wako. Angekataa, angeenda nyumbani na ujumbe special. Alos, na yamkini huenda asingelifuatwa huko kwao, angekati na kanyota kake ka ufalme akiwa anazidi kupanda mapunda. Mwambie jirani, tafuta Samueli ujue nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Potiphar akajua nyota na akaifuata, mambo ikamwendea poa. Mke wake akaleta ndiambo, nyota ikapelekwa jela. Alipofika jela, maana bado ni nyota, mkubwa wa jela akaona nini? Nyota, akamwachia uongozi wa jela zima. Nyota huwa zinajitokeza. Amen. Amen.
Nikupatie tu clips haraka kabla hatujafika hiyo chapter, jinsi unavyoweza kujua nyota yako haifanyi kazi. Amen. Nikwambie, utatoa sadaka ama ni hiyo mchezo wako? Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Hebu sikiza Sauli anamwambia nini Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza 18:14, 1 Samuel 18 verse 14. David was successful in all that he did, for the Lord was with him. Amen. Amen. Daudi alifanikiwa kwa kila chochote alichokifanya kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na yeye. Haleluya. Kwa hivyo Sauli aligundua mtu ambaye ana nyota ni kwamba akishika kitu kinainuka. Amen. Si kuna watu wa aina hiyo. Mkianza kitu ama akiongoza yeye mtafanikiwa. Wewe ukiongoza mnashindwa. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa nyota mara nyingi agongi miamba ya kumzuia, hata akikuta anaipita juu. Mtu ambao nyota zake zimeumia, maana kila mtu ana nyota for your information, lakini sitategemea una nyota ngapi. Mtu ambaye upako wake ni wa chini na umeharibiwa haribiwa, ni kwamba mikosi inamgoja kila kona. Amina. Ushaona watu kama hao? Wameenda kwa nyoka kuta ni matajiri, tangu ende pale watu wanaomba chumvi. Hiyo ni nyota ina mashaka hiyo. Guza jirani muulize kwenu kukoje? Shida ya nyota hiyo. Shida ya nyota. Lazima ujue kwamba watu wote watatoshani, isipokuwa sura na damu ni sawa, lakini kiroho tuko juu, tuko tofauti. Amen. Sasa ukitaka uinuke lazima ujue mwenzako. Amen. Na I tell you the truth, mwokovu ni one of the best creatures on earth. Amekujibu ama amenyamaza? Bado hakusikii na kuelewa. Praise God. Mtu ambaye anaitwa mlokole ni rahisi kujua. Amen. Kwa sababu akili zetu si akili za wanadamu, akili zetu ni za rohoni. Amen. Ni rahisi kujua mtu wa kukubariki, lakini watu wa duniani hawajui. Amen. Lakini licha hawajui, unaona bidii zao zinatushinda. Wao wanajua wakianza biashara lazima waende kwa mganga. Si ni kweli? Wanaenda kwa mganga kufanya nini? Ni mambo ya rohoni. Si mganga hana loni, mganga si banka. Anaenda kwa mambo ya rohoni. Si ni kweli eh? Ama vipi? Anataka mganga, mganga nataka nifanikiwe. Na maana mganga ni priest wa shetani. Anaenda kwa shetani, anasema nina customer wangu hapa, nataka afanikiwe, kutakuwa kuwaje? Shetani anamwambia huyo jamaa hana nyota, nyota ameharibu kwa mabibi wengi. Sasa mpatie mti fulani, unatengeneza ile nyota. Anapewa mti. Lakini wale wa rohoni wanaelewa, lakini sisi watoto wa ufalme hatuelewi. Ndio Yesu akasema, nashangaa watoto wa ufalme wameshindwa akili na nani? Na watoto wa dunia. They are sharp. Akitaka kununua gari kwa mganga, akitaka wewe kwenda safari zake kwa mganga. They know how to consult their priest. Lakini watu wa church, hey, hawakuambii, wanakuambia loni ikiwazidi. Lakini wakichukua hawakuambia. Usije ukaomba rubo, ukaomba nini, ukaomba 10%. Lakini wakati waenda kuchota nini, kabati yake, pastor, kemea hiyo pepo. Ipi mwanangu? Tikiza wenzako mwambie hiyo sio tabia nzuri. Bwana asifiwe sana. Watu wa duniani chap chap. Yeye anaenda kwa mganga kutoa fungu mapema hata zaidi. Na kama ana anamwambia baba, nikifanikiwa nikija na kununulia nini? Prado. Wewe nikikwambia hata baisikeli ukumbuki kununulia haki, mnashindwa akili na watu wa dunia. Amen. Amen. Kwa hiyo Sauli alijua nguvu baraka zilizokuwa zimewekwa ndani ya Daudi. Israeli nzima ilipong'ang'ana kupigana na Goliathi, giant, hawakufaulu. Walikuwa wanauoga wale ya juu, lakini kuna mtu mwenye nyota ya kutawala Israeli. Amen. Praise God. Sio Sauli. Sauli alikuwa yake ishaharibiwa kwa sababu ya yale aliyotenda. Amen. Waweza kuwa na nyota na ikaharibiwa kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo nitakueleza baadaye. Amen. Sasa Mungu akampaka mafuta Daudi, akamweka nyota, Mweka upako wa kuongoza Israeli. Na katika ujana wake alipokuja akakuta kuna mtu anatisha Israeli, roho ya utawala ikaingia ndani yake. Akauliza, huyu ni nani anayetisha taifa kuu kama hili, anayetukana Jehova? Mtu atakayemuondoa atalipwa nini? Hakujua mimi ni mdogo sana, hakujua hata sijui kurusha mkuki, hakujua hata sina vazi la chuma kama wao, hakujua hata mimi sijaifundishwa kukimbia, hakujua mambo mengi. Lakini upako, nyota ilipomulika iliona tumutu tudogo sana. Haleluya! Na kwa sababu hiyo Sauli ni mwerevu. Alipoona huyu kijana vile anaongea, hakumwambia usiende huko kimbelembele, ndugu zako walimpinga. Lakini Sauli alimwambia, hebu vaa hii vazi langu uone kama unaweza kuvaa. Daudi akavaa akakuta hii si kazi ya vazi, ni kazi ya nyota. Amen. Akampatia mkuki wake ukawa ni mzito, kijana hajui kurusha mikuki. Hii si kazi ya mikuki ya mfalme, hii ni kazi ya upako. Haleluya. Isaya 10:27 anasema maana kwa upako, amen, kwa upako unavunja nira. Mwambie mwenzako upako unavunja nira. Mwambie jirani upako unavunja nira. Anointing will break the yoke. It is not silaha, sio zile vitu unavyojua, sio theology, sio kisomo kingi. Upako, the anointing will break the yoke. Haleluya. Na kwa hivyo akaambiwa atakayeshinda ule mtu, atakayemuua Goliathi wa Gatho, huyo mtu atapewa mke na mfalme binti yake. Huyo mtu atatajirishwa sana na mfalme. Huyo mtu kwao hawatalipa kodi tena. Huyo mtu kwao watakuwa free. Amen. Akajua hiyo plenty yatosha. Amen. Hiyo inatosha. Mwambie mwenzako mbele ukifanikiwa kuna vitu vizuri. Si mwambie mwenzako, mwambie ukigusa haya mafuta hautawahi kuombaomba tena. Mwambie hivyo. Mwambie pia utapewa bibi na bwana na mfalme. Si mwambie hata kama umeolewa, mwambie utapewa bibi na bwana na mfalme. Inamaanisha kama bwana wako hana maana atageuzwa awe wa kifalme. Mwambie utapewa bwana wa kifalme. Utapewa bibi wa kifalme. Upako unageuza vitu. Amen. Upako. Yeah. Upako ukiingia yale mambo kwako unaona iko itakuwa. Praise God. Lakini nakwambia lazima itimbuliwe, lazima ishtuliwe, lazima ifanye kitu. Kwa hivyo Sauli akamwambia sawa, nenda na Mungu awe pamoja nawe. Haleluya. Alijua kuna tumaini hapa. Bwanangu Daudi, nenda ukakumbane na Goliathi na Bwana Mungu wa Israeli awe pamoja nawe. Na Daudi akaachilia. Haleluya. Hakuenda polepole akiteta njia, leo mtu atakuwa mimi ndio Daudi. Bible nasema alikimbia. Kwa nini alikimbia? Kwa sababu sio yeye physically, the anointing, the star did not see. Mhubiri mmoja akasema kwamba watu wa kawaida waliogopa Goliathi, lakini Daudi aliona kitu kikubwa ambao hata akirusha jiwe akifunga macho akosi, maana ni kikubwa sana. It is like uko pale alafu unaambiwa gonga hii nyumba, unaweza ikosa kweli? Maana hata ukifunga macho ukirusha hivi unajua itagonga mahali tu. Mwambie jirani, Daudi aliona Goliathi alikuwa mkubwa kama hii nyumba yenu. Hata angefunga jicho na tu arushe kombeo yake, haki inaingia mahali. Ule mtu ni mkubwa sana kukosea. Amen. Na akamlenga tu ikaingia hapa, jamaa chini. Yaani hakuna kung'ang'ana. Ati we umeepa hiyo, utaepa hata moja tu chini. Ai! Nyota zina nguvu. Haleluya. Kanisa nawaambieni, msikae mkiteseka, mna nyota. Nyota ya Goliathi mnayo ya kushinda. Hamuhitaji kung'ang'ana kubishana, ushindi una pamoja nanyi. Praise the Lord. Alipoangusha yule jamaa hakuwa na kisu, akachukua hiyo kisu yake, panga nzito, akakata kichwa chake vizuri na akaamuru jamaa wabebe, na akapelekea Sauli ndio aweze kupewa bibi na ndio aweze kupewa kila kitu. Akapewa kila, lakini watu waovu ni waovu. Sauli akamgeuka. Lakini that was not the end of nyota. Daudi alitorokea mahali panaitwa nini? Sema Adulamu. Adulamu ilikuwa ni pango ambayo ilikuwa inakaa watu ambao wana madeni mengi, inakaa maskini wa nchi, inakaa watu ambao hawana manyumba, inakaa watu ambao ni wagonjwa wagonjwa, inakaa watu ambao waliudhika na wametoroka wasiuawe.
Mwenye upako akaenda pangoni, lakini bado nyota iliwaka. Sema amina. Sema haleluya. Hao Wafilisti wakajua Daudi ako Adulamu, wakatumana wakasema, muite Daudi, mwambie tutampatia ukubwa aje huku kwetu atusaidie vita. Bible inasema alipoenda kwa Wafilisti, Wafilisti walidiriki, walitawala watu. Nyota haichagui mahali imesimama, hata kama ni kwa mawe, mawe itaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ya kanisa ni kwamba hatuelewi haya mambo. Ibilisi ametufunga nati kali kiasi ya kwamba hapapenyi ukweli wowote katika akili zetu, lakini ukigundua utainuka kwa jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Amen. Tunamuona Abimeleki alipokutana na Abrahamu. Abimeleki alimwelewa Abrahamu kwamba huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu. Abimeleki alikuwa ni kuhani mkuu wa Mungu, lakini katika ukuhani wake mkuu alijua Abrahamu ni mtu mkubwa kuliko vitu vyote. Amen. Na ndipo akamwendea alipokuwa akitoka vitani. Amen. Akamwendea, akamwambia sasa, akampatia divai na akampatia mkate, naye Abrahamu cha Mungu akampa fungu la 10. Haleluya. Abimeleki akabariki Abrahamu, akamwambia Mungu aishie, Mungu aliye juu sana akae pamoja nawe, e Abrahamu. Na ndipo tunaitwa sisi ni uzao wa Abrahamu. Praise the Lord. Nyota, mwambie mwenzako wewe ni uzao wa nyota ya Abrahamu. Mimi ni uzao wa Abrahamu. Katika kitabu cha Galatia inasema kwamba sisi ni uzao wa Ibrahimu wa kiroho. Amen. Spiritual heirs of Abraham. Praise the Lord. Hakuna mtu kuniambia wewe si Myahudi, yule hajui andiko. Andiko lasema mimi ni Myahudi. Nina haki ya kupata baraka zote na ahadi zote za Myahudi kwa maana mimi ni mtoto wa Abrahamu wa imani. Haleluya. Ati wewe unajua hii maandiko, hii ni ya Wayahudi, hii ni ya Gentiles, hii ni ya Wakristo. Hiyo ni shauri zako. Shauri zangu ni kwamba the whole Bible inazungumzia kuhusu mimi. Yeye alikuwa mshindi. Yeye na wafanyikazi wake wachache wanapigana na 5 kings, and one of them alikuwa ni giant, alikuwa na vidole 12. Na akamuua na akamweka ndani ya pango na akarudi akiwa na mali yake yote. Praise the Lord. Watu walio na star hawashindwi. Hai, rudia jirani mwambie mtu wa star huwa hashindwi. Asikii tena, mwambie mtu wa star hakufangi. Kama uko hapo unafikiria utakufa una star wewe. Star watu hawakufangi. Utakufa na nini na star haiwezi zimwa? Huwezi kufa. Hata kama unasikia kabisa kifo kiliko hapa, kiambie unafanya riaso ya bure, nenda ukaingie kwa ng'ombe. Walipojaribu kumuua Joseph, waligeuza mawazo haraka, wakasema tutamuua nini? Tumwage damu yake, tusimuue, tumwachilie. Maana star huwezi ua. Amen. Huwezi bwana, hiyo ni kitu, ni kipawa cha Mungu amekamata. Praise the Lord. Hallelujah. Na kuna mahali nataka kukupeleka kwa haraka. Nilikuwa nataka nikupeleke kwa maandiko. Laban na Joseph na Jacob. Laban na Jacob. Katika kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa 27. Genesis 30 verse 27. Then Laban responded, "If I have found favor in your sight, please stay with me, because I have learned through divination that the Lord has blessed me because of you." Amen. This is Laban. Amwambia, tafadhali kama nimepata kibali mbele zako, kaa na mimi Yakobo, kwa maana nimepiga ramli mwenyewe. Kupiga ramli, hakuenda kuomba, amepiga ramli. Mashetani wakamwambia kwamba huyu Yakobo ni baraka tu. Waganga wanajuanga. Waganga wanaweza kujua una baraka fulani. Waganga wanaweza kujua star yako haraka sana. Waganga na wachawi wanaweza kujua kipawa ulicho nacho wewe. Amen. Huyu ni Labani ambaye alikuwa ni anaabudu miungu. Alikuwa ni mtu wa uganga. Anasema through divination. Kiswahili inasemaje? Kiswahili yako inasemaje Mama Miriam? Hiyo sio Kiswahili, hebu soma. Soma.
Verse 27.
27, 30 to 27.
Laban akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako.
Amen. Kupitia roho ya utambuzi, divination. Alitumia roho ya Kwamba Bwana yuko pamoja nawe. Chochote mwenye star anafanya kinadhihirisha Mungu nyuma. Asifiwe sana. Unaenda shule haipiti, watu wanapita. Amen. Unaenda jamii watu waolewi wanaanza kuolewa. Unaenda jamii watu wasomi wanaanza kusoma kwa bidii. Unaenda shamba watu walimi wanaanza kuvuna. Popote uendapo ukiwa mtu wa star panageuka. Ana si ati umeomba hauombi, hiyo star ndio ina dictate things to change. Hallelujah. Ukitaka mambo yako yageuke, tafuta mtu wa star mlete karibu na wewe. Unisikia? Unisikia? Fanya urafiki na mtu wa star. Mtu ambaye unaona ana baraka zake, mkaribishe kwako, mnunulie kahawa ovyo ovyo, mkaribishe, mwambie hata nimekununulia kashati mpya, kaa kaa lala huko kwetu leo, maana kwako utapata pesa. Lakini nyinyi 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 nyinyi, sema amen. Mwambie mwenzako wewe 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 wewe. Hallelujah. Praise God. Na kwa hivyo unaweza kuona kuna mifano mingi sana, mingi sana. Hallelujah. Sasa tunataka kuzungumzia juu ya nyota ambayo inaletwa na uwepo wa Mungu, the presence of God. Sasa tulikuwa tunatangulia kuzungumzia watu ambao sasa wana star yenyewe, wana kibali, wana mafuta. Sasa uwepo wa Mungu ni wa maana zaidi pia. Amen. Mahali Mungu akisimama akisema niko, pana baraka. Mfano ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo kuhusu Yakobo alipokuwa akienda Harani, ametoroka ndugu yake nani? Esau. Amen. Alilala mahali akawekelea kichwa juu ya jiwe, anaona nini? Anaona nini? Malaika wakipanda na kushuka. Palikuwa panaitwa nini? Palikuwa panaitwa Luz. Amen. Palikuwa panaitwa Luz. Na Bible inasema kwamba alipoamka akasema yamkini huu ndio mlango wa mbinguni. Bible inasema akatoa mafuta akamwaga pale kama sadaka, na akamwambia Bwana, ukinifanikisha niendako nipate nifanikiwe, nikirudi nitajenga nini? Madhabahu. Haleluya. Wakati Yakobo anarudi akiwa na wake zake wawili na masuria 7. Amen. Haleluya. Alipofika pale mahali, Biblia inasema kwamba alimjengea, aliambia jamii yake kwamba watoe miungu ya uongo kutoka kule kwa Labani, watoe mavazi ile ya kujipodoa podoa ya kiganga, wakatupa wakazika kwenye mwaroni, kisha wakaenda hapo mahali Luz. Walipoenda hapo mahali panaitwa Luz, praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoenda katika mahali panaitwa Luz, Biblia inasema Yakobo akamjengea Bwana madhabahu na akapaita Betheli. Amen. Praise God. Na Bible inasema usiku, usiku, sema usiku, kukatokezea mtu pale mahali, na Yakobo akaenda kuongea naye, na katika kule kuongea wakaanza kupigana miereka kimchezo mchezo, wakang'ang'ana mpaka inaelekea asubuhi. Akamwambia niache niende, akamwambia mpaka mahali hapa ni pa baraka. Kuna mahali unaweza kuingia ikawa ni Betheli yako, si watu sasa, mahali hata alipokuwa huko Haran kwa mjomba wake, Bible inasema kwamba maana kazi aliyopewa aliambiwa wale mbuzi wa madoadoa na maraparapa ndio wako. Anasema alikuwa amelala siku moja usiku, akaona malaika akamwambia Yakobo, akasema mimi hapa. Akaambiwa mimi ni malaika, nimetoka Betheli na nimekuja kukusaidia kukutajirisha. Unaona nini? Akasema ninaona makondoo wenye maraparapa na mabeberu wenye maraparapa wakipanda mbuzi. Wale mabeberu wengine weupe walikuwa wamelala fofofo, maana kulikuwa ni usiku. Malaika kumbe wanaweza kuleta nini mabeberu. Mwambie mwenzako kwa sababu yako mambo itafanyika. Yaani msimu huo mbuzi zote zilizaa makondoo na mambuzi wenye maraparapa. Bible inasema baada ya muda mfupi Yakobo alikuwa tajiri kuliko mkubwa wake. Why? Kwa sababu ya favor ya mahali alitoka.
Gusa jirani, mwambie mahali upo panaweza kugeuza maisha yako. Alafu tukasema why we left places, tukaacha kwetu tukaenda mahali fulani. Kuna sehemu ukienda hutafanikiwa. Anarudia tena, mwambie mwenzako kuna sehemu ukikataa hutawahi fanikiwa. Hutawahi. Na si kwamba una saitani, na si kwamba kuna pepo. There is no breakthrough for you. Praise God. Kuna watu ukikaa na wao hutawahi inuka mpaka waonyeshe mgongo uone mema. Ilibidi Mungu amwambie Abrahamu, toka katika nchi yako na watu wako uende. Lakini mistake, alienda na Lutu. Hakuacha watu wote, alienda na wengine. Alienda na Sara. Sara alikuwa nani kwa Abrahamu? Step sister. Alikuwa step sister. Soma Biblia inasema vizuri. Alikuwa step sister. Naye Lutu alikuwa nani? Cousin. Hey, na mke wake. Wewe unaenda na cousin wapi na Mungu anakuambia uache watu wako? Gusa jirani mwambie ukiambiwa uache ni uache. Nenda manisolo, nenda peke yako. Sasa huyu mzee akamiscalculate, akachukua step sister na akachukua cousin na mke wake na ng'ombe zao wakaenda. Hey, instruction ilikuwa hacha watu wako vote na nchi yako yote uende kule nitakao kuonyesha. Kuna sehemu ukikaa huwezi inuliwa. Na Baba anasema alipofika huko Mungu akamtokezea, ndio akamwambia sasa, amen, nitakubariki. Haleluya. Akaambiwa angalia mchanga wa bahari, hesabu, unaweza kuhesabu? Siwezi. Akaambiwa ndivyo uzao wako utakuwa. Angalia nyota mbinguni, unaweza kuhesabu? Siwezi. Akaambiwa watoto wako watakuwa wengi kama nyota. Why? You have already what? Shifted from the place. Sasa sisi wanadamu akili zetu ni finye kiasi cha kwamba ukiambiwa hama unasema ah, niende wapi? Wacha nikae hapa. Nataka kuimba ule wimbo wa Isa Juma anasema ae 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 ndugu yangu we usiwe na shaka mimi nipo, yatakapotokea nitakusaidia. Matatizo. Yeah. Salimia jirani mwambie kama umezoea sijazoea. Haleluya! Mwambie mwenzako sijazoea matatizo. Hata anakuambia atakusaidia kutatizika. Hamna, usinisaidie. Bwana anakuambia hama waache. Kuna nyakati unabidi kuhama uache mtu. Hukunisikia? Kuna nyakati unapaswa kuonyesha mtu mgongo ndio Mungu atokezee. Kuna mtu akiwa kwako huwezi ona maono mabeti. Huwezi. Yuko hapo, haki huwezi. Mungu akija anamkuta anarudi mbio mbinguni dakika moja kwa heaven. Mpaka haja akuta hana. Ndio sasa atatokezea. Haleluya. Sikwambii hivyo ukaache bwanako. Mimi sijakwambia hivyo. Najua kuna wengine wameanza kusema naona mume wangu ndio tangu akuje sionangi kitu. Shauri zako. Utaniambia nani? Unajua watu wanajua kujaza. Na kweli pastor vile amesema ni kweli. Mimi tangu nioe huyo demu sioni maono. Oh, kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali lazima uache. Kuna watu lazima uache. Na saa nyingine hatuachi tukitoka, tukitaka tunaacha na dhiki. Kuna kazi lazima uziache. Amen. Hallelujah. Sikwambii ni za aina gani, lakini there are some jobs that you must leave them to see God. Amen. Isaya 6 anasema nini? Baada ya nani? Uzia kufa, nilifanya nini? Yaonekana vizuizi vilikuwa ni mzee Uzia. Bible inasema kwamba Isaya na Uzia walikuwa relatives, cousin, na alikuwa ni nabii wa Uzia. Amen. Yeye kazi yake alikuwa ni kumtabiria rais, naye alikuwa tajiri sana Isaya, alikuwa na vitu vingi, alikuwa amejitajirisha. Sasa mzee alipokufa hana mtu wa kutegemea, ndio Mungu akatokezea. Wow! Isaya niko hapa, akasema mimi hapa nitume. Amen. Kaambiwa nenda kawaambia wana masikio na hawasikii, wana macho na hawaoni, maana wakitumia hizo nitawaokoa. Naona wa Isaya wakaanza kunoga. Mara nyingi kuna watu utakaa na wao hutawahi sikia Mungu. Si kwamba walitenda dhambi, hiyo Mungu hataki. Hey, hamunisikii mkasema amina. Na kuna mtu ukikaa naye dakika moja Mungu ameanza kukutembelea, gongo gongo, Mary, mimi ndimi Mungu. Na ukiwa kwako aje. Amen. Praise God.
Praise God. Sasa inategemea upako na nyota ya hapo mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka niwashtue kitu. Mara nyingi kanisa ni mahali pa Mungu. Mwambie jirani, kanisa ni mahali pa Mungu. Kanisa ni mahali pa maono. Hebu nikwambie kitu mwanangu, ukitaka kupata maono isiyo ya kawaida, jizoeze kuja kanisani kulala hapa. Haya, lakini watu wengine wavivu hamutoki kwa kitanda chenu. In fact hata kuomba anaomba anainua tu shuka hivyo anasema Baba mbinguni raba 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 raba. Mzee asikii, mwambie geuza mazingara. Tikisa mtu mwambie geuza mazingara. Haleluya. Njoo kanisani, nyumba ya maombi, nyumba ya Mungu. Amen. Njoo ulale hapa, lala mahali popote. Mwambie nani mulinzi wa usiku, nenda kwenu, nitalinda hii kanisa wiki nzima. Uone Mungu wa mbinguni. Amen. Usiogope, umbwa hawezi kukukula wakakumaliza. Mbona tumbili hawaendi hospitali? Asante mama. Hey, hata nitakunywa ngaa kama maziwa kileo baadaye. Kuna mtu amenihurumia. Mwambie mwenzako amehurumiwa huyo. Haleluya! Mwambie mwenzako geuza mazingara. Kama nyota yako geuza nini? Mazingara. Njoo jisunde mahali hapa. Jisunde kwa karumu kamoja. Anguka hapa, mwambie Mungu, hata nikiishi kitandani na sina ng'ombe inanifaidi nini? Wacha nikalale mchangani. Wewe ndo unaweza nihurumia. Wewe unalala kwa kitanda na mume anakupiga. Si ukuje uombe hapa mikono ipooze. Kwani hamunisikii mkasema amina mnajifanya? Halo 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 halo. Halo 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 halo. Wewe unafungua business yenyewe na bado uko nyumbani. Si utakufia hapo na ufukara. Wenzako wanatokezana gari mpya, kiatu mpya, mambo mpya. Yako ni ile ile ya leo, jana, leo na hata milele. Unajua kuna nguo ambao ulivaa last year ukavaa jana na hata leo na milele. Mwambie mwenzako hii nguo nimeiona sana, sitaki kuiona hapa kanisani siku moja. Uza jirani. Mwambie nenda kanisani kesho upate nguo mpya na wewe. Mahali Yerusalemu imejengwa ndio Betheli ilikuwa. Amen. Did you know Betheli ni katika uwanja wa Arauna alipokutwa na Daudi akipura mbegu. Amen. Same same place. They knew where God is. Daudi hakwenda kutafuta mahali kwingine huko mbali, hati wacha nitafute kama msitu. Alijua mahali Mungu hushuka. Mwambie mwenzako tafuta Mungu anashuka wapi. Wacha kutafuta watu, watu hukufa. Bible anasema kwenye kitabu cha Mhubiri, kwenye kitabu cha Zaburi, amtegemea mtoto wa mfalme tumaini zake zinaisha na kifo chake. Kama uko unategemea mfalme fulani amekufa, sasa itakuwaje? Si umeisha? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Tuanze kukataa matatizo, hasa kukataa mikosi, hasa kukataa njaa, hasa kukataa joblessness, hata anza kukataa uchawi wa kwenu, hata kukataa mikosi ya mamako. Ulizaliwa kukuta mamako anakung'utwa, hata na wewe umeona jana mzee alikuwa anakunja ngumi akakunjua. Njoo kanisani, mikono iwe sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Umezoea kuona mama akipimiwa mang'otore ukiwa standard 1, hata wewe unapimiwa. Njoo kanisani upewe pesa na Mungu anayetajirisha wanaume. Uwe sana. Mpendwa, usiende mbinguni ovyo ovyo, nenda mbinguni kimpango. There is enough resources for everybody. Maana Mungu wetu ni tajiri wa matajiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama leo kuna mtu ambaye ana mabilioni ya pesa, si anyang'anywe kiasi ugawiwe. Sema amina katika siku. Huwezi kukufa. Kwani ushaona Steve amekufia hapa? Muulize mwenzako, mbona huendi kulala kanisani ukaomba? Muulize jirani, mbona huendi? Mtikiza mtu mwambie mbona huendi? Ati mtaniwa sana huko. Utafanya nini? Utanyongwa? Hello? Hello? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabenti, kuna pesa. Pesa iko, acha kutegemea hawa hawana sadaka. Sadaka iko, Mungu ameiweka. Amen. Ni lazima tuende mahali Mungu yuko, where God is. Toka nyumbani kwako. Mungu si wazimu hao amejaza mafunuo hapo. Utalea mtoto lini na unautabiri? Si mtoto atakosa kulala. Na mtoto ndio anasinzia. Atalala kweli? Si ataamka? Na yeye aanze kulia. Sasa kutaendeleaje? Mwambie mwenzako situende mahali hakuna mtoto analia. Gusa jirani, mwambie twende mahali mtoto alii.
Haleluya. Haleluya. Ukija kanisani Bethel, amen, Jehovah will appear to you. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana mamake Samueli alitokewa na Mungu wapi? Kanisani. Haleluya. Sio kule nyumbani. Alienda madhabahuni akamlilia Jehova, akamlilia Jehova mpaka mchungaji akaja kuchungulia kuna nini, akakuta ni mwanamke analia na ni kama mlevi. Hey, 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 dada, hujaacha huu ulevi wako wa siku zote wewe? Si mlevi na mimina moyo wangu. Kuna shida unapitia mzee, unataka Mungu aingilie katikati. Wacha kujikausha. Kuna nyakati inafika unahitaji ulie makamasi na damu, ndio hii shida zipungue. Mzee, umejaribu mambo mengi, ni kama haikubali. Hujui ni Mungu ama ni Saitani ama ni wewe. Njoo uulizie hapa. Hakuna mtu atawakataza kuja kuomba hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo jifungie hapa wiki nzima. Nikamuuliza Mungu siku nyingine, hata nikilala nina faida gani mimi masikini? Maana nilikuwa ninalipwa shilingi 13 na peni 8. Ukunda hii 13 shillings 80 cent. Nilikuwa nina suruali moja tu ya ndani na ya nje. Nilikuwa nina kiatu ya raba ambayo imetoboka hapa nyuma. Na nilikuwa sinyolewi, maana singe afford kinyozi ya shilingi 1 kwa Mtaita pale chini. Ndio alikuwa ananyoa peke yake, Mtaita mweupe. Ndio alikuwa ananyoa peke yake. Nisinge afford. Sasa mimi ninaenda namlilia Mungu namwambia, well, I think I'm as well as a dead person. Ni nini nitalinda kwako? Unisaidie au niachie niende kule niendako? Na Mungu alinisaidia. Ama hakunisaidia? Mimi siwaambieni mambo nimesoma kwa buku, ni mambo nimeyafanya nikaona Mungu akiyafanya. Praise God. Una challenge yoyote? Njoo muombe Mungu mahali penye mafuta. Mahali Mungu hupanda na kushuka. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wowote ukienda the right place where God is, surely the Lord will hear you. Hallelujah. Mungu atakusikia. Na akikusikia tu, ukisikia amekusikia, that is the end of your problem. Hautaiona tena. Unahitaji tu one time Mungu atokezee, and then it demands the end of your problems. Hallelujah. Hebu inua mkono mwambie Bwana nisaidie nielewe maandiko haya. Mwambie Bwana nisaidie. Inua mkono mwambie Bwana nisaidie. I want you Lord to help me. Mara nyingi tunakaa katika kujifikiria fikiria. But I'm telling you, that's why uliokoka. Uliokoka ndipo Mungu akusaidie. Haukuokoka ndio fanane na walokole. Uliokoka Mungu akusaidie. Haukuokoka uende mbinguni. Hapana. Nani alikuambia utaenda? Nani alikuambia waokovu ndio wataenda mbinguni? Uliokoka Mungu akusaidie. Ya mbinguni ni Mungu atakusaidia baadaye. Lakini you got saved so that God will intervene for your life. Anasema hutakuwa mkia. Mwambie Bwana nimekuwa mkia muda mrefu. Amesema kwamba hutakopa kopa. Mwambie Bwana nimekopa kopa muda mrefu. Amesema kwamba utakuwa na vingi hata vya kuti. Mwambie Bwana nimepungukiwa mara ishenko zaradika. Fungua mdomo wako mwambie Bwana, how long am I going to suffer like this? How long am I going to be like an orphan? How long am I going to look as some rejected? Japo sanka mimoro tena ikabo. Naona watu wanapita na magari. Naona watu wanapita na mavazi.